Toweza kuimudu. Cecily Wakesho, KTN News.
Kwingineko, kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Eldoret Zachary Omwenga ameitaka mahakama kumpa siku 10 zaidi ili kutathmini uchunguzi dhidi ya Enoch Onsarigo, mshukiwa mkuu katika mauaji ya watoto wa James Ratemo, mgombea wa uwakilishi wodi ya Kapsoya. Mapema hii leo Onsarigo alifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali, huku hakimu mkuu Charles Obulutsa akiridhia ombi la kiongozi wa mashtaka na kuwapa siku 13. Wakati huo huo, msemaji wa familia Charles Nyamweya amelalamikia kujikokota kwa uchunguzi wa kesi hiyo.
Even the phone that the suspect was having has not even been analyzed. So at least, in as far as we are concerned, the investigation has not even commenced, because it will commence once such kind of issues are taken into account. Once the phone is analyzed, it's only two people are claiming to have seen him with the children, and that may not be quite enough. So, and the feeling is that many more other people may have been involved in this crime. And then perhaps the motive is also not very clear.
We made a decision that we require 10 days in view of the complexity of the investigation. The investigation is supposed to go all the way to Trans Nzoia, along the river, capture Uasin Gishu where the children were taken from, and we require to do some forensic.